Karibu. Karibu nikusikilize, sijui shida yako nini.
Mimi mganga sielewi.
Sasa kama wewe uelewi, mimi ndo nitaelewa.
Mimi nimekuja wewe mganga, najua ndo ukiniangalia tu hivi huoni matatizo.
Mimi nikikuangalia, mimi naona nguo ulizovaa tu. Matatizo nitayaonea wapi?
Sasa sikia. Mimi nina matatizo makubwa sana. Makubwa yani hata nikikupe ubebe yanakudondosha.
Sasa mimi nibebe matatizo yako niyapeleke wapi? Mimi kazi yangu kugangua matatizo aliyokuwa nayo mteja wa aina yoyote, awe mrefu, mfupi, mweupe, mimi sichagui, atakayekaa mbele ndo saizi yangu. Wewe ongea shida yako.
Sasa ndio nimekuja mrefu mfupi mweupe. Unisaidie shida zangu. Yaani nataka unisaidie shida zangu. Iko hivi sikia. Na natoka kazini jana jioni. Sawa? Natoka wapi? Kazini na kwenda nyumbani. Mungu wangu Yesu na Maria. Nafika njiani, nimekaribia nyumbani, silioni barabara.
Chafya! Hi! Usije kanipasulia buyu yangu. Ulioni barabara, he, unaona nini?
Yaani nafika njiani, nakaribia nyumbani, silioni barabara. Umeona? Naona giza mbele sioni. Nikigeuka nyuma ndo naona ninakorudi. Lakini nikiangalia mbele sioni.
Uko kazini ulikotoka huko hujavuta kitu kinaitwa msuba.
Umeona? Msuba wa wapi?
Wewe utakuwa umevuta msuba. Kuna majani fulani hivi ukiyavuta hayo unaweza usione kweli ukaona giza tu.
Nimelogwa. Sikiza bado sijamaliza, nimelogwa. Cha kwanza hicho. Yaani nimelogwa, yaani nikiangalia hivi naona nimelogwa, lakini sasa sikiza bado sijamaliza. Ndio ikabidi sasa nirudi nilipotoka. Nikamwambia boda boda nipeleke kwa Bibi Nyasenge. Umeelewa?
Hicho Kisukuma, Kiluguru, Kimasai, Kindengereko au Kifipa?
Hicho ni Kibantu.
Kwa nani? Nyasenge.
Bibi Nyasenge. Kwa sababu pale kwa Bibi Nyasenge mimi ndo nimepanga.
Usije ukaniponza ujue. Usije ukaniponza jamii nichukulie vibaya.
Yaani pale sikuponzi pale kwa Bibi Nyasenge ndio mimi yani sio nimepanga, yani yeye anakaa hapa mimi nakaa hapa. Yaani mimi ndo pale ndo naishi kwa sababu ndo naishi pale. Umeona? Sasa akaniambia ngoja nikupeleke. Lakini yeye cha ajabu kanipakiza akanifikisha pale kwa Bibi Nyasenge. Ambapo ndo mimi ninapa Bibi Nyasenge hapa, mimi kwa hapa.
Ndiyo.
Nikafika nikampa hela yake. Shilingi ngapi?
2000.
3,000.
3,000.
Ehe, sasa nimelala. Nimelala. Nimelala najikuta nipo ziwani.
Eh bwana, kwenye nyonyo.
Yani ziwani, yani sijui ni ziwa.
Ziwa si ndio, ziwa si nyonyo. Kwa hiyo yani wewe umesikia ujue?
Yaani
Mimi kazi yangu kutoa matibabu. Na natoa matibabu kwa watu wote, nimejitolea mimi silipwi. Ukija hapo ukinigea 2000, 3,000 nakutibia. Sasa hayo maswala ya kuniletea ugonjwa wa ajabu, unaonekana una undugu na milembe wewe. Hivi kwenu si kwa hapa afu kwa nyuma kwenu kuna milembe kwa nyuma kwenu lakini.
Ni pale kwa nyuma kwetu kuna baa kwa nyuma.
Nyinyi hao.
Yaani si pale kwetu kuna baa kwa nyuma.
Ah, nyinyi hapo kwenu mnabakwa kwa nyuma.
Yaani pale kwetu kuna baa kwa nyuma.
Ah, basi ndio maana kumbe una matatizo hayo. Na wanaume wangapi? Ah, kumbe kuna baa nyuma kwenu.
Yaani
Ah, hapo ndo nimekupata.
yaani
Sasa mimi cha kukusaidia kitu kimoja. Kutokana wewe mimi unapokuja ndo ninavyokupokea. Wewe si unajikuta msanii, sasa mimi muigizaji. Kwa hiyo kama mimi muigizaji ninachofanya na kupigia nyanga. Nikikupigia nyanga unanyanyuka unafanyaje? Unaondoa kwa sababu shida yako itakuwa imefanyaje? Imeisha. Kaendelee kubaa kwa nyuma. Alafu na kuhusu Nyasenge utajua wewe.
Sasa
Na mpenzi wangu ani namwita nani aonekani nani?
hani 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 hani.
Ani ani ani. Haya nenda. Ila ukitoka hapo ukapigwe bomba, maana ukiwa kwenu kwa nyuma kuna baa, hiyo inakuwaga changamoto. Naomba unitokee hapa. Wewe sio mteja wala nini, we mzugaji tu.
Mganga umeshindwa bana. Nilichogundua wewe huwezi. Ngoja niende pale kwa na natoka naingia pale kwa yule nani yule. Ngoja nije.
Ah, kuna midudu hapa inang'ata kweli, yani si midudu. Huja kaleta midudu gani huyu? Yaani miteja mingine si michawi, sema kilinge changu ndakiganga safari. Ukija ovyo ovyo wewe utauponza.